Kutoka makao makuu ya Airtel Tanzania siku ya leo Februari 8 mwaka 2023. Habari kutokea hapa ni kuhusiana na Airtel kutoa takribani bilioni 1.6 kama gawio kwa wateja wake ambao wanatumia huduma mbalimbali za Airtel Money. Lakini pia wamezungumzia kuhusiana na swala zima kuelekea Februari 13 ya mwaka huu 2023. Kama tunavyofahamu, kupitia tangazo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeeleza ya kwamba ifikapo Februari 13 mwaka huu 2023 itazima laini zote ambazo zitakuwa hazijahakikiwa ama kusajiliwa kwa alama ya kidole. Mimi naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital.
Kwanza, ukiacha nia ya Airtel kuonyesha kwamba tuna uaminifu kwa kurudisha faida ambayo tunaipata, bado hii ni takwa la mamlaka inayosimamia huduma za fedha BOT, ambayo inataka kurejesha gawio hili kwa wale wateja ambao wanatumia huduma yetu kwa kila kota ya mwaka. Kwa hivyo Airtel kwa uaminifu mkubwa kabisa tunakusanya, tunaenda kuomba ruhusa au approval kutoka BOT, na baada ya kupata ile go ahead ya BOT ndio ambapo tunaanza kugawa gawio. Kwa hiyo hata ile ambayo tunagawa leo tayari linao thibitisho kwamba BOT wanafahamu ni kwa nini tunarudisha kwa wateja. Kwa hiyo kwetu sisi tunajisikia fahari kwa kuonyesha kwamba tunayo dhamira ya kuwahudumia wateja vizuri. Wateja wetu ambao wanatumia huduma ya Airtel Money waendelee kujiamini kutumia huduma ya Airtel Money, kwa sababu kama ambavyo unaona Airtel Money inalipa. Inalipa kwa sababu gani? Unapotumia Airtel Money kama hivi unarudishiwa gawio, lakini pia bado kuna faida nyingi kwa wale ambao hawajafikiwa na huduma za fedha, wanaofanya biashara mbalimbali, wanaona jinsi ambavyo huduma imekuwa ikiwalipa. Baada ya kugawa gawio hili, na nataka kuwaambia wateja wetu ambao au Watanzania ambao hawajakamilisha usajili wa line zao, kwani SIM card verifications, ni kwamba tunawaomba wateja wote ambao wana simu ambazo bado hazijakamilisha usajili wafike kwenye maduka yetu ya Airtel Money branch ambao yako kila kona, au waone mawakala wetu ambao wako huko mikoani au sehemu zote, wana uwezo wa kuwasaidia kukamilisha usajili ili kwamba wasiweze kufungiwa huduma na kuweza kupoteza fursa hii ya kupata gawio kama hivi. Na huduma nyingine za Airtel kama vile Airtel Data na kupiga simu ukiwa popote. Na jinsi ambavyo unatakiwa kufanya, unatakiwa tu uwe na kitambulisho chako cha taifa, alafu utatembelea kwa wakala au mtoa huduma wa mawasiliano ili uweze kukamilisha usajili. Hauhitaji kulipa chochote, kwa maana kuna wengine labda wanaogopa labda unahitaji kulipa chochote. Nenda kafanya usajili kwenye Airtel Money branch au kwenye duka la Airtel huduma kwa wateja, ili uendelee kufaidi kupata huduma mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kupata magawio kama hivi ambayo tunafanya leo.
Watanzania ambao wanataka huduma ambazo zitakuwa na gharama nafuu zaidi, wakati huo huo ni huduma za uhakika, tumewafikia popote pale walipo. Tunawaambia kwamba kuwa mjanja, endelea kutumia Airtel Money, na mtu yoyote ambaye anafanya miamala chini ya shilingi 30,000, ina maana 29,999 kwenda chini, tunamlipia tozo. Hizi ni sababu za kuendelea kutumia Airtel Money. Kama alivyosema Bwana Jackson hapa kwamba tuna mawakala zaidi ya 170,000 ambao wako tayari kumhudumia Mtanzania popote pale alipo, na tuna maduka ya Airtel Money, Airtel Money branch zaidi ya 3,500 yaliyoenea nchi nzima.